Tabia ya namna gani? Ya kufanya ibada. Tabia ya kumtafuta Mungu. Hapo tufungue wote. Tufungue wote. Tufungue wote kitabu cha Mwanzo. Anza tukusoma mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka mstari ule wa 7. Soma Mwanzo 4.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake. Akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo, na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Hapa sasa tunaona hawa tayari ni watu wazima, lakini mstari ule wa 3 unaanza kuonyesha tendo la ibada. Tendo la nini wapendwa?
Ibada.
La ibada. Linaanza kuonekana hapo zamani kabisa. Si wameasi, wamefukuzwa na Mungu, lakini pakaonekana Mungu katika ule mstari wa 15. Jana nilikufundisha. Hapa nipo kwenye utangulizi wangu wa somo langu. Tulisema jana kwamba Mungu akaumba umisheni. Katika huu mstari wa 15 sura ya 3 kukaonekana hitaji la ukombozi. Hitaji la ukombozi. Sasa huu mstari wa kwanza, wa pili na wa 3 tunaona hilo hitaji la ukombozi bado halijakamilika, lakini wao tunaona Adam amewafundisha watoto wake kufanya ibada, na hawa ni watu wawili wa kwanza ambao tunaona wanafanya ibada, na ibada hiyo wanaifanya kwa kutoa matoleo yao mbele za Mungu, kwa sababu tunajua tabia hii tulionayo leo sio ya kwetu tumejiumbia, hapana, ni tabia iliyotengenezwa tangu zamani. Tangu zamani. Kutoa sadaka ni tabia ya tangu zamani, watu waliomtafuta Mungu. Kufanya ibada ni tabia ya tangu zamani, watu waliomtafuta Mungu. Katika wale tuliojifunza yale makundi mawili ya watu waliomkataa Mungu kwenye mioyo yao na kusema hakuna Mungu, na watu waliomuondoa Mungu kwenye akili zao na kusema kwamba Mungu hayupo, kwa sababu ili wapate kutimiza matendo yao maovu, hao wamemuondoa tu Mungu. Lakini tangu zamani tunaona kuna ibada ambazo zilifanyika, na ibada hizi zilikuwa hasa ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Angalia haya mambo mawili yanaenda kutokea. Endelea huo mstari, anasema mstari huo wa 3 huo, malizia kwanza.
Mstari wa 4 unasema,
Anasema
ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
vizuri. Kwa hiyo akaleta sadaka. Jaribu kupiga hatua, umetoka ulikotoka, na Biblia inazungumza akaleta. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alitoka alikotoka, alitoka alikoandalia sadaka yake, alienda, alikuwepo mahala fulani ambako aliandaa sadaka, na hiyo sadaka akaiandaa kwa sababu ya kupeleka kwa Bwana, ya kupeleka kwa Bwana. Kwa hiyo akaibeba sadaka yake kuipeleka kwa Bwana. Kwa hiyo kuna mahala ambapo walifanyia ibada zao, sio kila mahala, hapana. Kuna mahala ambapo walifanyia ibada hawa watu wa Mungu. Nani huyu wa kwanza tunamuona? Kaka mkubwa,
Amen.
mtoto wa kwanza wa Adamu, anabeba sadaka ya mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana.
Amen.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema, Habili naye akaleta wazawa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu
Habili naye akaleta.
wazawa wa kwanza wa wanyama wake.
Mstari huo wa 4 nao unajitegemea. Naye akaleta. Kwa hiyo na yeye alibeba sadaka yake akapeleka kwa Bwana katika sehemu ambapo hapo palikuwa ni sehemu wao pengine au ni Mungu, hapo Biblia haikusema, lakini kulikuwa na mahala ambapo walipeleka sadaka zao.
Walipoenda kutoa sadaka zao, anasemaje? Akaleta na yeye sadaka. Yeye alikuwa ni mchungaji wa wanyama, kwa hiyo akabidi naye alete katika hiyo aina ya sadaka yake.
Wazao wa kwanza wa wanyama wake
Wazao wa kwanza wa wanyama wake
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake.
na sadaka yake, bali Kaini
Angalia kwanza hapa, kuna vitu viwili.
Amen.
Asante. Mstari ule wa 3 ulizungumza alafu ukanyamaza. Mstari wa 4 unachambua sadaka alizobeba Abel. Habeli alibeba sadaka ya namna gani? Alibeba wazaliwa wa kwanza, si ndio agizo la Bwana?
Amen.
Anasemaje kwa mfugaji? Anasema lazima utoe wazaliwa wa kwanza wawe wa Bwana.
Amen.
Ule mfugo ambao unasema katika hawa huyu ndio ametoa, huyu ndio ameanza, yule wa kwanza wa Bwana.
Amen.
Sasa ndiye huyu alivyofanya. Lakini kwa Kaini ule mstari wa 3 hatuoni yale kwa sababu tunasema kuna malimbuko.
Amen.
Kwenye mazao kuna nini? Malimbuko. Kuna sadaka ya malimbuko. Hatuoni mstari wa 3 ukizungumza juu ya habari ya malimbuko, bali tunaona kwamba mazao, akachukua sadaka ya mazao akaleta.
Amen.
Ila mstari wa 4 Abeli yeye anatafsiriwa, anaambiwa alibeba sadaka ya wazao wa kwanza, lakini na sehemu zilizonona za wanyama akaleta sadaka kwa nani?
Kwa Bwana.
Vizuri. Malizia huo mstari. Nenda mstari wa 5 sasa.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Katika kile kifungu kwanza alipomalizia sadaka walionona zilizonona za wanyama, sehemu zilizonona za wanyama, kikaweka pale kifungu, alafu anasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake. Lakini Kaini, mstari wa 5 anasema bali Kaini hakumtakabali.
Hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini.
Hakumjibu. Hakumjibu.
Amen.
Hakumjibu.
Amen.
Hakuipokea
Amen.
hiyo sadaka.
Amen.
Anamalizia huo mstari wa 5, anasemaje?
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Kaini akaghadhibika sana, akakasirika. Akakasirika. Hapo kwenye ibada hapo. Ndio maana nikasema uwe na tabia ya kimungu.
Amen.
Uwe na tabia ya kimungu.
Amen.
Pasaka inamtengeneza mtu awe na tabia ya kimungu. Pasaka inamtengeneza mtu awe na tabia ya kimungu. Ndio maana tunaziamini nguvu za Mungu kupitia msalaba. Hapa anasema Kaini akakasirika. Nikakuuliza, kwa nini unakasirika na unamchukia mtu ukiwa naye kwenye ibada? Upo naye kwenye ibada, lakini unasema hausemi naye, lakini unasema simpendi. Una tabia gani? Biblia inamwambia Kaini alikasirika pale pale baada ya kuona sadaka yake haikuwa na matokeo. Sadaka yake haikuwa na matokeo. Na hao walikuwa na imani kubwa kweli kweli, sio imani ya kubahatisha. Kwa hiyo alikuwa anatoa sadaka na anahitaji kuona matokeo pale pale, kwa sababu walimwamini Mungu kwamba yupo. Waliamini kwamba Mungu yupo. Walijua kwamba ninapofanya tendo la kimungu, Mungu yupo. Yesu akasema wawili watatu wanapokusanyika katikati yenu nipo.
Amen.
Wanapokusanyika kwa jina langu nipo. Kwa hiyo tunaposema kwamba hapa mahala tunazungumza habari za Mungu, yupo.
Amen.
Anagusa maisha yako, yupo. Anasema na wewe, yupo. Kwa hiyo anaizungumzia roho yako, yupo.
Amen.
Hapa tunaposema sasa hivi yupo, hayuko mbali. Hatuzungumzi kwa habari za Mungu ambaye utakutana naye baadaye. Tunazungumza habari za Mungu ambaye anakutana na wewe hapa hapa, sio baadaye, sio kesho, sio kesho kutwa, ni hapa sasa hivi kwenye ibada.
sadaka ya Abeli kwenye ibada.
Amen.
Na Mungu anaikataa sadaka ya Kaini kwenye ibada, sio pembeni.
Amen.
Ondoa mawazo ya kumfanya Mungu ni kipofu au kizee au Mungu wa mbali sana. Huyo ni Mungu bahari.
Amen.
Mungu wetu sisi ambaye ni Jehova anapatikana sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, akiitwa sasa hivi anaitika na anajibu sasa hivi.
Amen. Amen. Amen.
Angalia kinachoendelea.
Amen.
Anasemaje mstari ule wa 6?
Bwana akamwambia Kaini, Bwana akamwambia Kaini,
Pale pale Bwana akamwambia Kaini, kwa nini?
kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mstari wa 7 unasema,
Ngoja, haya ni maswali ambayo hata wewe hapo inawezekana unayo kwenye semina kama hii.
Amen.
Huna majibu nayo kabisa kichwani, unayo mengi tu, na Mungu anataka kujidhihirisha kwako, lakini akiangalia roho yako haiko katika utayari wa kumpokea. Kwa hiyo anajiuliza kwa nini?
Amen.
Na tunapozungumza habari za huyu Mungu anasema zawadi niliyowapa wanangu ni roho.
Amen.
Na Mungu ni roho.
Amen.
Na wamwabuduo halisi mapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Sasa anasema kwa nini uso wako una ghadhabu? Kwa nini uso wako una mashaka? Yuko mtu hapa uso wake una ghadhabu, roho yake imekunjamana, ana mashaka juu ya kupokea kutoka kwa Mungu. Hebu angalia Mungu anachomuuliza Kaini, anamwambia kwa nini? Kwa nini Kaini? Kwa nini? Kwa nini upo kwenye ibada halafu upo hivyo? Kwa nini? Kwa nini umetoa sadaka yako halafu kwa nini una mashaka? Kwa nini? Kwa nini mbona kama huna furaha na huku umekuja kwenye kukutana na Mungu? Kwa nini? Angalia mstari wa 7 anasemaje?
Mstari wa 7 unasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Allah. Kwa hiyo ni tendo la kutenda vyema halafu upate nini? Kibali.
Amen.
Ni tendo la kutenda vyema ili upate nini?
Kibali.
Kibali. Tuzungumze hapo tena.
Yes.
Malizia huo mstari, anasemaje?
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea. Vizuri. Ishia hapo. Mungu anamshauri. Mungu anamshauri. Hebu jaribu kufikiria ni sadaka ngapi umeteketeza. Unajua hivi vitu ni vitu vinavyoishi. Sadaka ngapi umeteketeza? Sadaka ngapi zimekuwa hazina majibu? Umewahi kujiuliza ni sadaka ipi iliyojibu kati ya sadaka ambazo nimeshatoa? Umeshawahi kujiuliza hili swali? Ni sadaka ipi ambayo imenipa matokeo nilipotoa sadaka kwa Bwana? Ni sadaka zako unazozitoa unazipoteza. Na mmeambiwa hivi, toeni tu sadaka. Toeni tu nini? Sadaka. Lakini sadaka inafanya nini? Inasema nini? Inajibu nini mbele za Mungu? Wala hujawahi kusikia hizo habari, na pengine ujui, na kama hujui basi umeendelea tu kubaki hivyo hivyo, na ndio maana haupandi hata viwango vya kumtolea Mungu. Mungu amezidi kukubariki, lakini hata ufikirii kwamba nitoke kwenye sadaka ya 1000 nihamie kwenye sadaka ya 10,000, nitoke kwenye sadaka ya 10,000 nihamie kwenye sadaka ya 2,000. Umebaki pale pale. Umeomba mtaji na pesa, sadaka yako ulitoa, ukasema Bwana nisaidie, nisaidie ili nikutumikie Bwana, natoa sadaka hii kama mbegu. Ukaisimika hapa madhabahuni, Bwana akakupa mtaji. Alafu Mungu amekupa mtaji, kila wiki una uwezo wa kuingiza faida zaidi ya 20,000, lakini hauko katika habari ya kufikiria juu ya habari ya zaka ni shilingi ngapi.
Haipo kwenye akili yako. Haupo katika habari ya kufikiria kwamba Mungu ameniongeza. Jamani, nilikuwa sina kipato, kwa wiki nilikuwa nabangaiza, lakini leo ninaweza kupokea kwa siku nikaingiza 2000 faida yangu. Kumbe kwa wiki naweza kuingiza hata angalau ka shilingi fulani. Niongezeke basi kutoka kwenye 500 hii sadaka niweke 1000. Hakuna hiyo akili, haijawahi. Mungu anauliza, ukitenda vema hautapata kibali. Sasa Mungu anaibariki sadaka ya Abeli, anaikataa sadaka ya Kaini, na akiwa tayari ameshaiteketeza. Sasa sijui hii sadaka ilikuwa inafanywaje kwa wakati ule, lakini tunazungumza tu kwamba mbele za Mungu wetu leo nataka nikufunulie baadhi ya mambo ambayo Mungu aliyafanya. Sasa jana tuliishia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15, na tukasoma sura ya 15 mpaka mstari wa kwanza mpaka wangapi mpendwa? Mpaka wangapi? Wa 7, si ndio? Na tukamuona Ibrahim anamtazama Eliezeri. Anamtazama Eliezeri na anajiangalia umri wake. Anajigundua kwamba umri umekwenda. Lakini tuliishia kimsingi, uliandika mpaka wa 7. Ila kimsingi tulisoma mpaka mstari wa 6. Si ndio? Ule wa 7 kama hatukuugusa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbuka vizuri. Na mimi nataka nikupeleke sasa, baada ya kupata huu utangulizi mzuri wa kufanya ibada, kwa sababu jambo hili tunalolifanya ni tendo la kumwamini Mungu katika ibada. Sasa tuzungumze leo katika Biblia hii, tuangalie jinsi ambavyo Mungu anajifunua zaidi. Naomba nisomee tu huo mstari wa 7 ambao jana tuliuacha katika Mwanzo 15. Nisomee huo mstari wa 7 peke yake.
Na mstari ule wa 7 nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Nao nasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru na Wakalidayo.
Uru wa Wakaldayo.
Uru wa Wakalidayo, nikupe nchi hii ili urithi.
Vizuri. Ishia hapo huo mstari. Jana tuliishia hapo. Sasa hapa Mungu anajifunua kwa Abraham, wakati huo akiitwa hivyo, kabla ya kubatizwa jina jipya Ibrahim. Tafsiri ya jina Abraham, baba wa taifa. Mungu akamuongeza. Mungu akamuongeza. Akasema sio Abraham tu, utakuwa Ibrahim, baba wa mataifa. Sio wa taifa, wa mataifa. Na Sarai hatakuwa tu Sarai, ataitwa Sara, mama wa mataifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akajifunua akamwambia, mimi ni Bwana niliyekupandisha kutoka Uru wa Kaldayo na kukuleta katika nchi hii, ili kwamba nchi hii upate kuirithi. Sasa hapa kuna kitu ambacho tunahitaji tujifunze kisomi kidogo, ambacho kinazungumzia theofania na kristofania. Mambo haya mawili, theofania na kristofania. Haya maneno ni maneno mawili tofauti. Jinsi ambavyo Mungu amejifunua leo ndio anaitwa Kristofania, jinsi ambavyo tunaweza kumjua leo. Lakini kabla ya hii leo, Mungu hapo zamani anatafsirika. Hili ni neno linalomtafsiri sasa matendo na muonekano wa Mungu hapo zamani. Hii theofania, jinsi ambavyo Mungu alionekana. Theofania ni nini sasa? Ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu iwe kwa kuonekana au kutokuonekana. Agano la Kale limejaa theofania kadhaa, na baadhi zinatokea katika Vitabu vya kihistoria. Tunakizungumzia hiki kwa namna ipi sasa tunapozungumzia jambo hili? Tumesema ni kuonekana au kusikika. Sasa Mungu ameonekana na Mungu alisikika. Agano la Kale lilimuona Mungu, yani walimuona Mungu wazi, lakini si umbo lake, ila waliona baadhi ya vitu ambavyo vilionyesha kwamba huyu ni Mungu. Alafu kuna vingine vilisikika sauti. Mfano jana tulipokuwa tunasoma, hii ni theofania ambayo Mungu alisikika kwa sauti akisema na Ibrahimu katika ndoto. Katika ndoto. Kwa hiyo alisikika akazungumza naye. Mungu anaweza akazungumza na mtu kwa ndoto. Kwa ndoto. Akaisikia sauti, akaona kana kwamba anatembea na Mungu, akaona kana kwamba kuna mtu yuko pembeni yake anazungumza naye hivi, kuna mtu yuko jirani yake anasema naye. Alafu inawezekana wakatembea pamoja hivi. Ndio maana kuna wengi wamefunuliwa maono, alafu akasema nimemuona Mungu. Yuko sawa, lakini amemuona Mungu kwa namna ipi? Theofania ya namna gani? Je, ni Kristofania au ni theofania ambayo tunaizungumzia kwa kumsikia? Na kama ameonekana kwa macho ya damu na nyama, ameonekana kwa tendo gani? Kwa namna ipi? Kwa Ibrahim Mungu amejifunua mara kadhaa. Ibrahim amemuona Mungu mara kadhaa kwa sura tofauti tofauti. Kwa sura tofauti tofauti. Katika hii sura ya 15, katika hii sura ya 15, wakati wanaendelea na mazungumzo, angalia mazungumzo, tuanzie sura ya mstari wa 8 sasa. Tuanzie mstari wa 8. Tutasoma leo mstari huo wa 8 kwa dakika hizi tulizo nazo.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Endelea mpaka pale nitakapokuambia simama. Lakini tutamalizia hii sura yote kwa sababu ni mstari wa 21 tu inaishia.
Amen.
Lakini leo tutazungumza mambo machache hapa. Karibu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, akasema, "E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi?"
Akasema, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Huyu ni nani? Ni Ibrahimu.
Amen.
Ni Ibrahimu anamwambia Mungu.
Akamwambia.
Wako bado kwenye ile tafakari. Sikiliza vizuri.
Amen. Yes.
Bado wapo kwenye nini? Kwenye ile tafakari, kwenye yale maono ya usiku, kwenye ile ndoto ya kwamba Mungu, nipateje kujua haya mambo unayoniambia siku hii ya leo?
Amen.
Nipateje kujua?
Amen.
Nipateje kujua? Ibrahimu anataka kujua sasa kwamba wewe ni Mungu. Sawa, kama wewe ni Mungu na unaniahidi vitu hivi, kama ulivyosema na mimi kipindi kile kule, nilikusikia hivyo hivyo kwa sauti, nikaondoka kwa imani, nikatembea kwa imani mpaka hapa nilipofika. Alafu unajifunua tena katika ndoto hivyo hivyo, ukiniambia bado mimi nitarithi, uzao wangu utarithi hii nchi. Ni kwa namna ipi nipate kujua?
Amen. Amen.
Kuna umuhimu sana wa kuzungumza na Mungu kwa uzuri.
Amen.
Ndio maana inahitajika ukae na Mungu vizuri. Unapokuwa kwenye maombi kama haya, kuna nyakati Mungu anasema na wewe. Sio kila kitu unachokiona tu unakibeba. Kuna mtu anapokea maono usiku, hata kuhoji hajahoji. Asubuhi anaamka anaanza kuyatoa, anawasimulia watu. Na mimi nimeona, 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 nimesikia. Ulimhoji Mungu alafu mkazungumza naye akakupa njia ya kwamba fanya hivi na hivi mwanangu.
Yes. Amen.
Sasa Ibrahim anamhoji Mungu, anamuuliza ni kwa njia ipi nipate kujua hayo mambo. Inawezekana uliambiwa usimuulize Mungu. Usimuulize Mungu. Mungu wetu sio katili kiasi hicho. Mungu wetu anataka wewe ujue vizuri kwamba ni nini, ni nini, ni nini unatakiwa kukifanya. Muulize Mungu alafu Mungu anakujibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika yale uliyoyatenda, umeshawahi kuuliza?
Hebu tuangalie mstari ule wa 9, anasemaje?
Mstari wa 9 unasema, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Naam. Sasa anamtoa, sikiliza vizuri, anamtoa kwenye tendo la ndoto, anamleta kwenye maisha ya kawaida. Anamleta kwenye maisha ya nini? Ya kawaida. Anamwambia unipatie ndama wa miaka 3. Hapo walikuwa kwenye mazungumzo ya ndotoni. Sasa Ibrahimu anataka kujua ni njia ipi itanifanya niwe na uhakika. Twende. Anamwambia nipatie ndama wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na
na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3.
hua na mwana njiwa.
Mstari wa 10, endelea.
Mstari wa 10 unasema, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande.
Tunatoka kwenye tendo la ndoto. Biblia haizungumzi akaamka.
Amen.
Tunatoka kwenye lile tendo la ndoto, anarudi kwenye maisha ya kawaida. Mstari huo unaofuata wa 10, anarudi kwenye maisha ya kawaida. Anaenda kuchukua hao ndama, anachukua huyo kondoo na mbuzi na ng'ombe na hao njiwa na huyo hua, anamleta pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Analeta pamoja. Anasema akaanza kuwatengeneza vile ambavyo anavyojua.
Amen. Akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake,
Akawapasua vipande viwili. Ndio.
ila ndege hakuwapasua.
Sawa.
Mstari wa 11 anasema, hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Mstari wa 12 anasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi
Sikiliza sasa.
mzito ulimshika Abraham.
Akasema hapo jua usiku, wakati alipokea ile oda ilikuwa usiku amelala.
Amen.
Alafu asubuhi alivyoamka akaingia kwenye lile tendo aliloambiwa kwenye ndoto.
Amen.
Wakati wanajibishana na Mungu.
Amen.
Akamuuliza ni kwa njia ipi? Akamwambia sasa utafanya hivi, utafanya hivi.
Amen.
Asubuhi akaingia kwenye lile tendo. Yaani wakati huo anatoka anaingia kwenye kulifanyia kazi lile neno. Kama Wakristo tungekuwa na uwezo na nia safi mbele za Mungu, neno moja tukalichukua tukalifanyia kazi, kila tendo la neno la Mungu tukalifanyia kazi kama agizavyo, mimi nakwambia usingebaki katika hiyo hatua.
Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Akasema hivi, ile asubuhi mchana akatengeneza, alafu akaiweka ile mizoga. Hakuichoma moto, hakutoa sadaka kuchoma moto. Akatengeneza akaiweka pale, alafu tai walipokuja akawafukuza. Aha, na jua lilipokuchwa usingizi.
Usingizi mzito ulimshika Abraham.
Ndio.
Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Endelea.
Bwana akamwambia Abraham, ujue
Ujue hakika ya kwamba
hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
wamerudi tena katika mazungumzo.
Amen.
Wamerudi tena katika nini? Mazungumzo baada ya kulala.
Amen.
Ule usingizi ulipomwijia, jua limekuchwa, giza limeingia, usingizi Ibrahimu ukamwijia mzito, akalala.
Amen. Amen.
Alivolala Mungu akaanza kusema naye tena. Mungu akaanza kusema naye tena. Akamwambia uzao wako. Anaanza kumpa mipango ya miaka sasa inayokuja. Anasemaje? Uzao wako
Uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
isiyo yake,
Watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
miaka 400.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Angalia, anaizungumzia hapo, anagusia sasa, anazungumza juu ya taifa la Israeli. Yaani hapo halipo, anazungumzia juu ya taifa la Israeli, uzao wa Yakobo, mjukuu wake, mjukuu wa Abraham. Anamzungumzia, Mungu anamzungumzia leo. Ndio maana anasema Mungu anakujua tangu kuumbwa misingi ya dunia, na tangu tumboni mwa mama yako alikutakasa wewe.
Amen.
Mbona unajikatia tamaa?
Amen.
Mungu anakujua. Mungu anamuelezea mipango ya uzao wa 4 utakavyokuwa. Anamwambia utakwenda utumwani kwa muda wa miaka 400. Alafu anasema nitawarudisha hapa tena kwa mali mingi. Alafu anaendelea, anazungumzaje Mungu?
Mstari wa 15 nasema, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa imani.
Maana yake wewe utakufa kwa amani, utalala.
Amen.
Amani, utazikwa katika uzee mwema.
Ndio.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa,
Na kizazi cha nne kitarudi hapa,
maana haujatumia uovu wa Waamori.
Sasa ngoja nikuhesabie hapo kabla hatujaenda mbali. Kizazi cha nne kutoka Ibrahimu.
Amen.
Sasa Ibrahimu si ndio baba anayezungumzwa?
Amen.
Isaka akawa kizazi cha ngapi? Cha kwanza. Hapo inahesabiwa karne.
Amen.
Sijui mnanielewa vizuri.
Amen.
Hapo zinahesabiwa nini?
Karne.
Karne ya miaka.
Amen.
Isaka wa kwanza.
Amen.
Yakobo Sijui unanielewa vizuri.
wa pili. Amen.
Yakobo ni wangapi?
Wa pili.
Uzao wa pili huo.
Amen.
Alafu hapo ni karne inapita. Yaani hiyo ni miaka 100 inapita.
Amen.
Alafu anakuja mwenye haki Yusufu.
Amen.
Yusufu Cha ngapi hicho?
cha tatu. Cha tatu.
Hapo inakata miaka mingine 100.
Amen.
Karne hii moja. Alafu kinakuja kizazi cha nne.
Amen.
Ambacho kizazi hicho cha nne katika ile miaka 100 ya mbele kuielekea kizazi cha tano.
Amen.
Ndiko huko ambako hakuna kiongozi.
Amen.
Baada ya Yusufu kufa, hapo hakuna kiongozi.
Amen.
Kinatawanyika kile kizazi, wanatawanyika, wanaishi ile miaka ya utumwani, 100 mingine inapita. Alafu anainuka Musa kuwa kama kiongozi wao. Wanamkataa katika kizazi kile cha nne. Mwaka wa 430 Mungu anamrudisha Musa katika taifa la Israeli Ili alikomboe, alipeleke katika nchi ya ahadi ambayo Mungu anazungumza na Abraham.
Amen. Amen.
Oh, mwekee Yesu makofi mazuri, haleluya. Mwekee Yesu makofi mazuri, haleluya. Mungu anaweza kayafunua mambo yaliyokufa ambayo hayaonekani kwako kwa damu na nyama wala kwa akili za kawaida, hayajulikani, lakini Mungu anayajua, anayajua, anayajua. Wala usijikatie tamaa, kwa sababu wewe ulivyo, kizazi chako kinaweza kubadilishwa kikawa sivyo ulivyo. Mungu anatamani umtumikie sana na uzao wako aje ubariki sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajiona binti sasa hivi, lakini ukumbuke wewe utakuwa mama baadaye. Lakini ukumbuke wewe utakuwa na uzao baadaye. Unajiona kijana mdogo, lakini ukumbuke wewe Mungu ana ahadi na wewe na ana agano na wewe. Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba mwanangu, nakujua sana, nimekuchagua wewe uwe mtu ambaye special katika taifa. Nimependa hii mistari tuliyoisoma hapa. Mungu anamwambia Abraham miaka mingi mpaka kifo chake anamwambia. Lakini tuzungumze mstari wa 18, ufunguo wetu. Twende.
Mstari wa 18 nitasoma katika jina la Yesu.
Unasemaje?
Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham.
Siku ile Bwana akafanya agano na
Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
Endelea.
Mstari wa 19. Mkeni na Mkenizi na
Mkenizi na
Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgigashi na Myebusi. Basi Sarai mkewe.
Basi ishia mstari, nimesema sura hiyo tu ya 15. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anasema naye. Mungu anasema naye. Anamwambia katika maneno ya siri. Na nilichokuwa nakizungumza ni kuhusu namna Mungu anavyojifunua. Leo hapa tumeona Mungu anajifunua kwa Abraham kwa sauti. Kwa sauti. Na anamwahidia ahadi ya juu ya uzao wake.
Jinsi ambavyo utakwenda kuwa na neema kubwa, lakini baada ya mateso mengi, baada ya maumivu mengi, baada ya mapito mengi, anamfunulia. Lakini ni nini kilichotokea hapa? Mimi nataka nikiguse kilichotokea hapa, kiini chetu hapa, mpaka Mungu anasema naye. Baada ya ndoto ile, Ibrahimu alitaka kuona Mungu anasemaje, ni mambo gani, ni ishara zipi zitaonekana kwake hata aamini. Mungu akamwambia, fanya sadaka, fanya sadaka, niseme na wewe zaidi. Nimesema na wewe katika haya kwa uchache, fanya sadaka, niseme na wewe zaidi. Mkristo, nataka nikwambie kwamba nguvu ya msalaba ni sadaka. Msalaba ni sadaka. Ni Yesu ameyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Ndio maana tunauzungumza msalaba. Mungu anapotaka kufanya kitu kwa ukubwa wake na kibebe utukufu wake kwa mwanadamu, zingatia jambo hili, nguvu ya sadaka. Mungu anazungumza na Ibrahim baada ya kuhojiwa neno hili, ni jinsi gani nitajua? Akamwambia sasa fanya hiki, fanya hiki. Ufanye vipi? Toa sadaka, kondoo, ng'ombe, mbuzi, nitakuja. Na akafanikiwa kwa kiwango kuyajua yote yaliyofichika. Vifungo vingi wanadamu wamefungwa kwa nguvu ya sadaka. Wameshindwa kujikomboa kwa sababu uwezo wao katika utoaji mbele za Mungu ni mdogo, na nia zao si thabiti katika kumtolea Mungu. Mungu amenyamaza. Mungu amenyamaza. Nisikilize Mkristo, Mungu anajifunua katika Agano Jipya kwa kuitoa damu ya Yesu Kristo kama sadaka ya ukombozi kwetu sisi, ili tusamehewe, ili tusafishwe. Tunamwendea Mungu kwa mioyo ya namna gani? Tunamwendea Mungu kwa namna ipi katika dhamira zetu, katika nia zetu? Tunamwendea Mungu kwa sauti za namna ipi zinazougua mateso na bila kumwonyesha Mungu tabia yetu ya kumpenda? Mungu anataka kuona tabia ya kumpenda. Sadaka ni tabia ya kumpenda. Jua hilo. Sadaka ni tabia ya kumpenda. Tangu enzi zile za uhai wake Kristo alimtolea Mungu mwili wake, maombi na mwili wake kuwa sehemu ya sadaka. Na ndipo anasema zitoeni viungo vyenu viwe sadaka sasa, zabihu ya kupendeza mbele za Mungu wetu. Tunajitoaje? Kwa nia gani? Kwa mtazamo gani? Tumepoteza mahusiano yetu na Mungu kwa sababu kujitoa kwetu sio dhamiri za ndani, bali tumebeba mionekano ya nje, sio dhamiri za ndani. Na ndio maana hata sadaka zetu za ibada haziongei mbele za Mungu, kwa sababu ni sadaka zenye dhamira ya nje, zenye mionekano ya nje, sio mionekano ya ndani kwamba nikutane na Mungu. Hapana, tunafanya kwa sababu tuonekane na wanadamu, tunafanya, lakini sio na Mungu tunafanya. Kwa hiyo tukisema leo beba bahasha ya fungu la 10, tunaona kwamba ni kitu cha kusema kwa sababu wanione na mimi natoa, lakini nikwambie ya kwamba hakuna uheri pasipo kutoa na hakuna uheri kwenye kutoa kidogo. Dhamira yako inashuhudia. Mungu anazungumza na Abraham, baba wa imani, juu ya habari ya namna gani atambariki. Anamuonyesha tukio kubwa la miaka, mamia ya miaka yatakayokuja. Jaribu kufikiria, umebeba ndoto gani kwa ajili ya familia yako? Umebeba ndoto gani kwa ajili ya ndoa yako? Umebeba ndoto gani kwa ajili ya kazi yako? Umebeba ndoto gani kwa ajili ya biashara yako?
Mara nyingi sana unatamani wakati uko hai ndio ufanye kazi, na ukifa usiache chochote katika hii dunia, wala hujali juu ya familia inayokuja baadaye. Umeshawahi kumuuliza Mungu, baada ya mimi nini kitafuata baadaye? Umeshawahi kumuuliza Mungu, baada ya mimi nini kitafuata kwa uzao wangu? Baada ya mimi watarisi nini watoto wangu? Hivi wewe unafikiri Mungu hajakupa sehemu katika hii dunia hata ufike mahala uweze kujenga kwa ajili ya watoto wako? Hivi wewe unafikiri maisha yako yote yataishia kula na kunywa na nyumba za kupanga? Je, baada ya wewe uzao wako utakuwaje? Nao unawaruhusu waendelee na maisha ya kupanga? Ikiwa bado unazo nguvu, ikiwa bado unayo maarifa, Mungu anatamani kuona uzao ulioinuliwa, uzao ulio juu sana, wenye heshima, wenye heshima. Daudi anasema tangu nikiwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala wa uzao wake kuomba mikate barabarani. Lakini wataomba mikate kwa sababu huna maono na wala hujawahi kumuuliza Mungu juu ya hatima ya uzao wako. Ndio maana hata tukisema tuwalete watoto kwenye ibada, huna mitazamo yao, huna hicho kitu cha kufikiria watoto wangu niwapeleke wakawekewe mikono, huna. Umeshawahi kujiuliza juu ya wazazi wako? Hujawahi. Leo na kuacha katika hili, ujue kwamba tunapoingia kwenye ukombozi ni sisi na watoto wetu. Kesho tutakwenda kuingia kwenye agano sasa ambalo Mungu alikuwa anamuonyesha Abraham kwa miaka 400. Tumegusa tabia ya Mungu kuonekana wanadamu wanatafuta kumjua Mungu kwa ibada zao. Abeli na Kaini tukawaona, lakini hapa tunaona mtu wa imani ambaye ni baba wa imani anamuuliza Mungu, nifanye nini? Mungu anamwambia tukutane kwenye mwamba wa sadaka. Tukutane kwenye mwamba wa sadaka, nitolee kwenye mwamba ule wa sadaka, alafu na mimi nizungumze na wewe tena kwa herufi nyingine. Mungu anamuonyesha tena kwa herufi nyingine. Kwa hiyo Mungu anasema naye. Jaribu kutafuta sauti ya Mungu juu ya hatima ya maisha yako. Isitoshe kuishia wewe ulipo. Kijana, isitoshe kujihangaikia wewe na maisha yako. Jaribu kufikiria baada ya miaka kadhaa utakuwa na uzao. Simama kwa miguu yako. Isikie sauti ya Mungu. Tambua tabia za Mungu. Jua namna ya kumwendea Mungu. Inua mikono yako juu namna hii. Natamani kufungua masikio ya rohoni. Ndicho ninachokitamani. Masikio ya rohoni yenye kusikia sauti ya Mungu. Yenye kusikia sauti ya Mungu. Toka kwenye hiyo engo. Roho Mtakatifu yupo kwa sababu ya kukusaidia. Ash. Baba, tazama Bwana moyo wa mama huyu na baba huyu. Unatamani kukuona kwa viwango. Naomba Roho Mtakatifu ukutane naye. Fungua masikio yake ya rohoni na macho ya rohoni, akuone akujue zaidi. Akuone akujue zaidi. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu liko jambo ambalo unaenda kulitenda. Hebu wale wanaosema natamani kuombea uzao wangu, wai kwenye hii madhabahu. Hao tu leo nataka niombe na hao.
Nimefunua jambo, uzao wa Adam juu ya Abeli na Kaini. Tukaona tabia. Tunao watoto ambao tabia zao zinabadilikia ukubwani. Kaini mtoto wa kwanza anabadilikia ukubwani, tabia yake inakuwa mbaya, anashindwa na mtoto wa pili. Hatimaye hasira inainuka na kumwangamiza kabisa ndugu yake. Lakini tunaona pia Abraham ambaye hana mtoto anahoji juu ya uzao wake. Sogea mbele kidogo. Anahoji juu ya uzao. Hana mtoto, anauliza, nipateje kuyajua haya mambo? Akili yangu imefika mwisho kama mwanadamu. Ni kweli watoto wako wamekuwa walevi, watoto wako wamekuwa wavuta bangi, watoto wako wamekuwa machokolaa, watoto wa mtaani hawataki kusoma, hawataki elimu, hawataki. Lakini siku ya leo muulize Mungu juu ya hatima ya uzao wako, kisha tuombee uzao wako, tuombee uzao wako. Inawezekana unao watoto ni madokta, unao watoto ambao ni maprofesa, unao watoto waalimu, unao watoto wakulima, unao watoto wasomi wa mambo mbalimbali. Wengine wameajiriwa, wengine hawajaajiriwa, wengine hawapendi tu mambo ya Mungu, lakini uzao wako. Hebu muulize Mungu, kwa nini huyu mtoto hapendi ibada? Ushawahi kujiuliza kwa nini huyu mtoto hapendi kumtumikia Mungu? Tunaona mtoto wa kwanza anakengeuka wa Adam, hapendi kumtumikia Mungu, ijapo alitimiza sheria, lakini haikuwa katika imani. Sadaka yake inakataliwa, anamuua ndugu yake, muuaji wa kwanza. Ushawahi kujiuliza? Sasa leo tunaibeba familia na uzao, na Mungu afungue macho ya rohoni na masikio ya ndani, ukaisikie sauti yake, jinsi ya kufanya kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako. Inua mkono wako juu namna hii. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, na uleta uzao wangu mbele zako, e Bwana. E Yesu, naomba kama ulivyofanya tendo la imani kwenye moyo wangu, nikakuamini na kuziamini nguvu za msalaba. E Yesu, naomba kwa ajili ya uzao wangu, uwasaidie, uwasaidie, uwatoe, uwatoe, uwatoe kwenye mtego wa adui. Tangu sasa, tangu sasa wafunguliwe, wafunguliwe, nia zao zikutafute, zikutafute, zikutafute. E Bwana Yesu, ukaidi, ukaidi ndani ya watoto wangu na ukemea, na ukemea kwa jina la Yesu. Toka, achilia, toka, achilia roho ya majoka iliyokamata watoto wangu. Ewe nyoka ibilisi uliyemeza watoto wangu, kwa jina la Yesu na kuamuru sasa, watapike, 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 watapike kwa jina la Yesu. Tangu sasa wawe huru, ufahamu wao ufunguliwe, wafunguliwe, akili zao zifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa wawe huru. Inua mikono yako tu namna hiyo, tulia nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, na ugusa uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani.
katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Ukakombolewe uzao wake kwa imani katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nenda kamonekanie moja moja, nenda kamfungue moja moja katika jina la Yesu Kristo. Waweke huru Bwana, mbali na mateso, mbali na mateso, mbali na kuonewa, mbali na kuonewa, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kanisa tuseme amen. Amen. Turudi katika viti vyetu. Mungu ameona kubariki sana. Kamata sadaka yako nikuombee. Muda wetu umeenda haraka sana, nikuombee sadaka, na mara baada ya hapo nitakuwa nahitimisha na maombi moja kwa moja ya kuondoka. Leo tuni siku yetu ya pili. Kesho naomba tuwai darasa letu la ubatizo. Kwa hiyo liwahi mapema ili kwamba tuweze kujifunza kwa uzuri, na mara baada ya hapo tuweze kuhitimisha kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kesho tutakuwa na kitu kizuri sana ambacho Mungu atasema na sisi, naamini na ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tumeivuka, sasa tutaingia sehemu ya pili ambayo ni kesho.